Kuna kitu kule WhatsApp inakuwa tunakutana nacho, labda ukimtumia mtu file, video, picha ambayo ina MB kubwa kuanzia 17 na kwenda mbele, unaambiwa no, huwezi kumtumia kwa sababu hiyo video ni kubwa ya ina MB kubwa. Na WhatsApp sehemu ya kutuma video ina limit yake ni MB 16. Kwa hiyo video au faili ambayo ina MB kuanzia 16 na kwenda mbele huwezi kuituma. Itakuwaje sasa jamani? Mambo gani haya? Na sisi tuna video zetu muhimu, tukisikate inakuwaje? Hainogi. Leo nitakufahamisha jinsi gani unaweza kutuma video yako hata kama ina 1GB, 1GB.5, 1GB.7, itakwenda bila ya wasiwasi na faili yoyote. Wapi? Ni WhatsApp, kipengele cha document. Moja kwa moja tunafungua WhatsApp na unakwenda kwenye ile sehemu ya kumtumia mtu. Tukumbuke kwamba tunaenda kuangalia namna gani ambayo utamtumia mtu faili, ikiwa video, kitu chochote, bila kupoteza quality. Kama kawaida, nabonyeza sehemu yangu ya kushoto, kuna alama ya plus, nabonyeza hapo, nitakuta photo, camera, location, contact, document na pool. Sehemu ya photo ndio sehemu ambayo kawaida tunatumiana picha na video kikawaida hapa. Na tukifungua hapa, nafungua sehemu ya photo, nitaona huku ya upande wa kulia ni picha, huko upande wa kushoto ni video. Ukituma kwa njia hii, faili inayoruka, yani ukimtumia mtu video ambayo labda ina MB kuanzia 16 na kwenda mbele, hiyo video haitoruka kwenye ubora ule ambao umekusudia, au muda mwingine hairuki kabisa. Najaribu kuirusha hii video, nataka kumtumia huyo, na narusha pap. Ukiangalia video inafanya nini? Inaruka hiyo. Lakini video inaruka sio kwenye quality ile ambayo nimerekodia. Video itamfika mtu, lakini kwenye quality ndogo, kwa sababu sehemu hii niliyotumia mwisho wake ni MB 16. Hata kama ina MB ngapi, itajipunguza quality automatic. Ili tuamini kwamba hii video ni kubwa quality yake, nastopisha na kuja kwenye simu yangu. Video yangu ni hii ya kwenye simu, sikia.
Habari za leo, siku nyingine. Hii ni Alzenjbary Technology.
Sikia, hiyo ndio video yetu. Naingia sehemu hapa ya kuangalia kwanza, nastopisha, naangalia video, naangalia sehemu hapa pap. Umeona video nimerekodi. Hizi ni taarifa za hizi video. Nakuja kuonyesha jinsi gani ambapo ukitumia kumtumia mtu kitu kwenye ile sehemu ya picha au ya kawaida, quality inapunguzwa. Ukumbuke kwamba WhatsApp inatuma sehemu ile tunayotumia inatuma mwisho MB 16 tu. Kuanzia 17 video au clip yenye kuanzia 17 itapunguzwa. Ukisoma hapa kwenye mstari huu, baada ya iPhone 14 imerekodiwa kwa kamera gani itakuonesha. Halafu frame chini imeandika MB 200.1, MB 200.1 na ina dakika 3 na sekunde 3. Sasa MB 200.1 hii ndio quality ya video ambayo nimerekodi. Narudi kwenye video yangu na kuonesha. Video ni hii. Umeiona? Video ndio hii ambayo kuwa tujaribu kurusha, na tukirusha itakwenda, lakini haitokwenda kwenye size ile ile, itakwenda kwenye quality ndogo. Sasa muda mwingine inaweza karuka, lakini kuna mafaili ambayo huwezi kuya compress. Kitu kama video, wao WhatsApp wanaweza kuicompress wakaishusha wenyewe moja kwa moja, lakini kuna mafaili ambayo labda ni makubwa sana, wao hawawezi kuya compress yakiwa na dakika nyingi, hususan kwenye dakika, video ikiwa na dakika nyingi, wao kuicompress inakuwa ni shida sana. Sasa twende moja kwa moja, vipi unaweza kumtumia mtu quality ile ile ya uliorekodia, ikiwa ni video, ikiwa ni audio, ikiwa ni document, quality ile ile. Hapa ndio tunazungumza kitu kinaitwa document. Tunakwenda kwenye alama ya jumlisha kama kawaida. Chini huku tunakuja kitu kimesema document. Sehemu ya chini ya kwanza ni photo, camera, location, contact na document. Tunaingia kwenye document hapa pap. Ukifungua document itakwambia sasa choose document, send original file up to GB. Unaona kitu kilivyosema ya kwanza, send file up, send original up to GB in size.
Maana yake nini? Kwamba hapa ndiyo unatuma original file kabisa. Kama ni video safi inakuwa safi, kama ni picha safi inakuwa safi vile vile ilivyo. Sasa unaweza kutuma hapa, sema choose from file, chagua kwenye mafaili au chagua kwenye video au scan kwenye document. Moja kwa moja mimi nachagua choose from file au choose from video. Nichague hivi, choose from video. Nachagua hapo. Nikichagua hapo, kama kawaida nabonyeza video yangu hiyo na nini.
Teknolojia.
Okay, unaona sasa hapo nikishafika hapo naituma hiyo imekwenda, na hapa imesema kwamba faili imekwenda kwenye faili ile ile, faili ina MB 200.1 na format ni MOV, quality kubwa kabisa, kubwa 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 sana.
Kama kawaida yetu tunajifunza mambo mengi ambayo
Lakini hii nyingine ingekwenda kwenye format nyingine kabisa, ingejishusha. Okay, bila shaka kwa sehemu hii ndio sehemu ambayo unaweza kutuma faili kubwa, ikiwa video kubwa au kitu chingine. Na nakushauri kama unamtumia mtu video mtumie hapa, kama unamtumia mtu faili yote mtumie hapa, kwa sababu sehemu hii haipunguzi resolution, ndio sehemu sahihi kwa kumtumia mtu faili. Okay, kwa clip hii bila shaka umejifunza namna gani unaweza kumtumia mtu video hata kama ni kubwa bila kupoteza quality. Umeona vitu eh? Mambo ni rahisi, unaweza kutuma video au faili hata kama ina size gani kwenye sehemu yako ya WhatsApp. Hii ni Alzenjbary Technology. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe. Tukutane clip inayofuata. Assalamu alaikum.